Nguvu ya kuamini kwa yale tuliyoomba na kupokea. Nguvu ya kuamini kwa yale tuliyoomba na kupokea. Naomba nikukumbushe, kuomba ni kitu kingine na kupokea ni kitu kingine. Na ni rahisi sana hata sasa hivi nikisimama mahali hapa nikwambie simama tuombe, tutaomba na hutakosa cha kuomba, utaomba. Mkristo aliyejazwa Roho Mtakatifu hakosi cha kuomba, lakini Mkristo huyo huyo anaweza akakosa cha kushukuru, na hiyo tunaita ni hatua ya uchanga. Hatua ya uchanga unaweza ukakosa cha kushukuru, lakini kama unamjua Mungu na unayajua maandiko kwamba shukuruni kwa jambo lolote, unaweza kumshukuru. Wakati tulipokuwa kwenye yale maombi, tulipokuwa tunaingia kwenye maombi ya kushukuru siku ya Jumatatu, nilisimama hapa kwenye madhabahu tukaomba. Nilipofungua macho nikaangalia huku, nikakuta kwenye viti kana kwamba hakuna watu. Mtu akiingia anasema hamna watu. Watu walinichomeka kwenye viti, watu wanagaragara kwenye viti, watu wanaunguruma, sio kwamba wanapeleka mahitaji yao, wako kwa ajili ya kumshukuru Mungu aliye hai, kwa maana wanajua shukrani inamtikisa Mungu katika kiti cha enzi. Sema amina wewe. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Marko 11 mstari wa 24 mpaka 25. Marko 11 mstari wa 24 mpaka 25. Aliyepata naomba atusomee. Marko 11 mstari wa 24 mpaka 25. Mistari miwili tu. Hata ukisoma ule wa 24 tu inatosha. Marko 11.
Myaombayo mkisali, amini ya kwamba mmeyapokea, nayo yatakuwa yenu.
Amen. Wapendwa, kwa yote ambayo tumeomba, tumeombea kanisa letu la mahali pamoja na kanisa la nchi, tumeombea nchi ya Tanzania na viongozi na mihimili yote katika serikali yetu, tumeombea maendeleo yetu, maono yetu, tumeombea ulinzi kwenye maisha yetu kwa watoto, tumetembea katika maeneo mbalimbali. Lakini sikia nikwambie, kama huna mkono wa kuamini, kama huna nguvu ya kuamini, yanaweza yale maombi yakapotea. Na mimi niko mahali hapa niimarishe imani yako ya kupokelea. Sikia nikwambie, imani ukiwa nayo, wenye akili, wenye hekima za dunia hii hawatakuelewa, wataona umechanganyikiwa. Imani tulionayo lazima kwanza, yani kidogo kama umechanganyikiwa, lakini hujachanganyikiwa, kwa sababu kuna wakati tunaliona jua linawaka kama Elia alivyoliona, lakini imani, kama tunataka mvua, tunasema mvua inanyesha. Kama uko kuchanganyikiwa, kama sio kuchanganyikiwa nini? Kama sio kuchanganyikiwa nini? Yaani Mungu na usomi na sayansi huwa vinatofautiana sana. Kwa hiyo ukitaka maombi yako yajibiwe, fanya kwa imani. Kuna mahali mwanamke aliombewa hana mtoto, akaambiwa shika njia ya imani, akaenda akanunua nguo za mtoto, akanunua matente, akanunua vitu vyote vya mtoto kwa imani. Nataka nikwambie imani yake, kwa sababu haikuwa kwa mwanadamu, haikuwa kwa mchungaji, ilikuwa kwa Mungu. Mungu alijibu na akapata mtoto. Yawezekana kuna jambo huelewi, huelewi hata hapo ulipo unasema mchungaji anasema nini, na amalize tu nikapambane. Wewe kwa lile ulilonalo hutaweza kupambana. Mwachie Jehova apambane. Vita vya jaribu lako sio vya kwako. Bwana ameshatangaza, anasema mimi ni Bwana wa vita. Kama ni Bwana wa vita, tena anasema mimi ni mtu wa vita. Anasema mimi ni mtu wa vita. Kumbe vita vinapoinuka anakuwa mtu, anaingia anapigana. Sikia nikwambie, hata kama limesimama kama mlima, mwachie Jehova, mwambie nimeliombea siku 7 na leo ni siku ya shukrani, sitaleta hitaji lolote.
Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Shukrani. Kitu cha kwanza lazima tuambatanishe shukrani zetu kwa Mungu tuliyemuomba. Tulimuomba wiki nzima. Tunaambatanisha shukrani zetu za maneno kumwambia Bwana zile items zote, yale tuliyoyaomba yote, ndugu zetu waokoke, waume zetu waokoke, Tanzania iwe na amani, mambo yabadilike. Oh, tunakuamini ya kwamba Bwana asante umefanya. Lakini shukrani inatoa uzima mahali pasipo na uzima. Shukrani inatoa uzima mahali pasipo na uzima. Shukrani inatoa mwangaza mahali pasipo na mwangaza. Mariamu akasema, Jehova, Yesu amekwisha kufa, ananuka Baba, hafai tena. Ungechelewa, ungewahi, ungemkuta, lakini umechelewa. Yuko kaburini Lazaro, ananuka, ananuka, hafai. Yawezekana kuna mambo ndani yako hayawezekani na hayafai, na mengine yananuka. Hata kumwambia mchungaji unashindwa, hata kumwambia mtu wa kanisa unashindwa, hata kuambia majirani unashindwa. Leo nataka nikwambie hilo lililokufa, Bwana unapomshukuru analeta matumaini, anatangaza uzima tena. Pokea neema ya kuinuliwa tena, pokea neema ya uzima tena, pokea neema yaliyotendeka kwa Lazaro aliyekuwa ananuka, leo yatendeke kwako kwa jina la Yesu. Wakakataa, hawakuitika kwa nguvu. Wakasema tunataka kufa kufa tu. Wakasema tunataka kufa kufa tu. Pokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Ni biashara yako, ni ndoa yako, ni watoto wako hawasomeki, hawaeleweki, unawavuta kwenye madhabahu hawavutiki. Yuko Bwana leo tutakayemwambia asante kwa ajili ya toto langu hili, hata kama halivutiki madhabahuni, na kushukuru, maana nina lichungaji la nguvu. Haleluya. Mwambie na mchungaji wa nguvu, nina mtumishi wa nguvu kabisa kabisa. Na kama kuna vitu umeshavifukia ukasahau ukasema vimeshakufa, leo vifufuke kwa jina la Yesu. Vifufuke. Yesu alipofika kwenye kaburi la Lazaro, wote tunaelewa kitu cha kwanza alichosema, sema Baba nakushukuru. Hilo tu lilitosha kumuinua Lazaro kutoka kaburini, aliyekuwa ananuka akawa mzima. Na leo vimekufa umeviona, na vingine vimewekwa kwenye jeneza. Simama, mwambie Baba ninakushukuru, japokuwa viko kwenye jeneza, japokuwa shimo limechimbwa, lakini nakushukuru maana uhai umeingia. Kwa hiyo nguvu ya kupokea pia inategemea na ukiri wa kinywa chako, inategemea na ukiri wa kinywa chako. Nikaongea asubuhi, nilitoa mfano mmoja wa mchungaji mmoja ambaye alikuwa ana kanisa kubwa, mnafahamu, lakini sitamtaja. Ana kanisa kubwa. Alipokuwa kanisa limeongezeka, amesuta na watu wachache na watu wachache, akamtafuta Mungu. Anasema nilikuwa namtafuta Mungu sili sinywi, namtafuta Mungu aonekane. Mungu akaonekana, milango ikafunguka. Unajua anga likifunguka, sisi tukiomba hapa, anga hili la Tegeta, mkuu wa anga akifunguka hapa hapapatosha. Swala ni kujua mkuu wa anga aliyekamata mahali hapa. Yule mchungaji akakamata lile eneo, Bwana, mbingu zikafunguka. Zilipofunguka kanisa, watu wamejaa, wamefurika, mambo yamekuwa mengi. Baba, naomba uichukue roho yangu nife. Yaani afadhali nife kuliko haya mambo ninayoyaona. Maana kama Yuda yameinuka ndani ya kanisa. Akasema nikamaliza hivyo. Kesho yake akaondoka, akaingia kwenye gari yake, akampakia sekretari wake hapo, akampakia na mzee wake wa kanisa ambaye ni daktari katika hospitali moja hapa Dar es Salaam, wakawa wanaelekea mjini. Anasema alipokuwa amefika pale Ubungo kwenye mataa, Wa kulia. Akamwambia njoo. Akasema niliona kufa roho ya mauti. Akasema nikaanza kuomba rehema, Mungu nisamehe kwa kile nilichokitamka. Nini nataka niongee? Niwekee maiki vizuri, inaniua. Niwekee maiki vizuri. Asubuhi mbona uliniwekea maiki vizuri? Naomba niwekee maiki vizuri. Niwekee asubuhi, niwekea vizuri. Tayari nasikia kazi sio nzuri. Akasema yes. Akasema Mungu naomba unisamehe kwa hili ambalo nimelizungumza. Lakini yule mtu ameng'ang'ana akamchukua. Asema aliponichukua, asema niliona nikivuliwa kwenye ule mwili nikatoka. Asema nilipotoka nikakaa pembeni. Nilivyokaa pembeni na yule mtu, yule mtu ni mweupe na mimi ni mweupe, alafu wote tunalingana kimo sawa. Asema tu mko wazuri na mimi nimekuwa mzuri kama yeye. Asema sasa nikaangalia mle kwenye gari. Kwenye gari anamuona dokta, kwenye gari anamuona sekretari wake. Akamuuliza yule mtu akasema, huyu aliyelala kwenye usukani hapo nani amejinamia? Akasema hivi ndivyo ilivyo, wanasema yani wewe watu wanasema kufa, lakini huwa sio kufa, unavuliwa tu, unaacha lile lijumba, wewe unaondoka upande wa pili. Kwa hiyo lile unaloona ni lijumba lako, ni jumba lako, ni jumba lako. Kwa nini? Akasema ndio hivyo unavyoona. Baada mataa yamewaka, sasa magari yanapiga hodi waondoke. Dokta vipi vipi, askofu vipi, askofu vipi? Kuangalia baba ameshakauka, ni wajuzi. Ikabidi sasa aanze kumchukua. Anasema jamani, siongei ndoto, ninaongea vitu ambavyo nimevisimama na ule mtu ninaona. Anasema ninaona. Wakamchukua. Walipomchukua yule dokta akamweka siti ya nyuma. Alipomweka siti ya nyuma akaanza kumpampu, akampampu, akampampu. Akamwambia sasa wanafanya nini wale? Yaani na yeye anashangaa, lakini ni mwili wake, ni sura yake. Anasema ni hilo lijumba ndilo wanalohangaika nalo. Yule dokta akamwambia yule sekretari, huyu amekwisha kufa. Akasema sasa tufanyeje? Asema tumpeleke Muhimbili. Amini, tupeleke mochwari. Akasema hapana. Sekretari akasema hapana, hatuwezi kumpeleka mochwari wakati mke wake hajamuona. Wakarudi wakakimbia wakaenda mpaka nyumbani kwake Msewe. Wanafika Msewe wanamkuta mama. Sasa anasema walivyokuwa wanapiga spidi, jinsi wanavyopiga spidi na mimi tupo. Yaani kila wanakoenda na wao wapo. Kila mahali wapo na yule mtu. Wanafika nyumbani, mwili unashushwa, anaangalia, mke wake anapokea, mwili unachukuliwa unaingizwa chumbani, vyote anaona kwa macho yake, anashangaa. Yawezekana tukawa tumekaa hapa siku 7, na sio hizo tu, hata kwenye maombi yako mwenyewe binafsi. Wewe wakati mwingine uchawi wa maombi yetu yasijibiwe ni vinywa vyetu wenyewe. Yale unayoyatamka yana nguvu sana. Yale unayoyatamka yana nguvu. Na ndio maana ukiongea kitu kisichostahili, shetani anakisimamia hicho hicho. Anasema aliongea yeye mwenyewe, sio mimi. Kwa hiyo na huwa na uhalali wa kukukamata kwa maneno ya kinywa chako. Sasa kuamini kwa mtu ni kama akili lazima ziwe haziko vizuri, lakini ziko vizuri, kwa maana waonavyo watu sio wewe utakavyoona. Jambo la yule mchungaji nitakwambia siku nyingine, lakini ni mzima, anaendelea mpaka sasa. Aliinuka, alirudia uhai na akapewa maelekezo ya huduma, na sasa ni mzima, ni mzima baada ya watu kuomba sana na kumlilia Mungu. Shukrani inafungua ukurasa mpya wa maisha na kuleta matumaini tena. Shukrani inafungua ukurasa mpya wa maisha na kuleta matumaini tena. Marko sura ya 6 mstari wa 41. Marko sura ya 6 mstari wa 41. Na mwingine naomba sasa afungue Yeremia 30 mstari wa 19 ili twende mahali hapo. Halafu tuingie kwenye maombi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya yote ambayo Mungu anaenda kuyatenda na ambayo ameyatenda na ambayo atakuja kuyatenda. Yote tumwambie Mungu asante kwamba unaenda kuyatenda yale ambayo hujatenda na ambayo utatenda zaidi. Aliyepata Yeremia 30 mstari wa 19, naomba hebu simama usome kwa sauti.
Wapendwa wa Bwana,
Umepata Marko?
Yeremia 30 mstari wa 19. Sijui kafungua Agano Jipya huko. Mzee Mchosa akikuona, apata tosha. Yeremia 30 mstari wa 19.
Yeremia 30 mstari wa 19.
Ndiyo.
Biblia inasema, tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, tena nitawakuza wala hawatakuwa wanyonge.
Amina. Tatu yanayoambatana na kusanyiko la watu. Hapa kuna stahiki ya kushukuru ndani ya kusanyiko la wana wa Mungu. Naomba tuangalie stahiki za kushukuru kwa watu wa Mungu ama kwa kusanyiko la wana wa Mungu. Hilo kusanyiko linapokusanyika kwa ajili ya kumshukuru Mungu, ziko stahiki. Na ninapoongea stahiki, maana ya stahiki ni hali ya kupata kitu kulingana na matendo. Stahiki ni hali ya kupata kitu kulingana na matendo ama kulingana na tendo linalofanyika kwa wakati huo. Na sisi leo tuko mahali hapa, hatuna haja ya kumwambia Mungu kitu kingine. Na ndio maana hata nilipokuwa naombea hawa watu nilisema imekwisha, ni njia ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo hata kama kuna maumivu, hata kama kuna magumu, leo kusanyiko hili linataka lisikiwe sauti ya kumshukuru Mungu. Na Mungu anasema katikati ya hilo kusanyiko, atakaposikia hiyo sauti, ziko stahiki ambazo anaziachia ndani ya hilo kusanyiko. Na ndio maana akasema kwao ikasikika sauti ya wamshukuruo Mungu. Kule Filadelfia ikasikiwa sauti ya watu waliokusanyika katika muda huu wako kwa ajili ya kumshukuru Jehova. Baba anasema ataziachilia stahiki kwa watu hao. Ziko stahiki za aina tatu ambazo zimesemwa katika mstari huo. Cha kwanza anasema hao watu nitawazidisha. Anasema nitawazidisha. Anapoongea jambo la kuzidisha, hapa kuna uzazi. Wakanishangaa wote, jamani nyie. Jamani, hakuna kuzidishwa pasipo uzazi. Haleluya. Ina maana maongezeko ni makubwa ndani ya kanisa. Maongezeko ni makubwa kwenye kazi zetu. Kila kilichokuwa tasa Mungu anakiamuru kipokee uzazi dabo dabo kwa jina la Yesu. Yaani kama una mbuzi wako, kama una ng'ombe wako, kama una nguruwe wako, wanazaa mapacha mapacha. Wachache wanaonielewa kasema amina. Chukueni hilo la kwenu. Hakuna neno linalotoka madhabahuni hivyo. Amina watu wa Mungu. Anapoongea habari ya kuzidishwa ni uzazi, kwamba hakuna utasa. Katika kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 10 hatutasoma. Hapa tunaona habari za Yabesi. Anaitwa Yabesi na maana yake ni kwamba amezaliwa katika huzuni, mama yake amemzaa katika uchungu. Kwa hiyo hakuna kilichokuwa kinaendelea, lakini Mungu anaposimama hata jina linabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Majina yanabadilika, kila kitu kinabadilika, kisichozaa kitazaa. Wakaachiwa maongezeko. Na mimi ni maombi yangu, Mungu atuongeze, Mungu atukuze ndani ya kanisa kwa utukufu wa jina lake. Lakini si hivyo tu, Mungu akukuze kwenye mambo yako.